Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wafugaji kutoka kikundi cha Muungano kilichopo kijiji cha Igominyi kinachodai zaidi ya milioni 5 sawa na zaidi ya lita za maziwa 94,000 wamesema kuwa kukosekana kwa malipo yao kunaathiri shughuli zao za ufugaji kwa kiwango kikubwa, na hivyo kumwomba Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina kuingilia kati jambo hilo ili kupewa stahiki zao. Neema Mligo na Ayubu Sanga wanakiri kuwa malipo hayo ambayo wameyakosa kwa muda wa miezi 4 mpaka hivi sasa kumeathiri maisha yao ya kila siku.
Mimi ni mama mjane nasomesha. Kupitia kuto kupata malipo kwa wakati, kwa kweli nafeli. Kwa hiyo tungeomba hii changamoto labda watusaidie watulipe malipo kwa wakati.
Na kiwanda hakitakiwi kutukopa sisi kama wafugaji. Kauli hiyo ya waziri. Lakini mpaka sasa tunashangaa hii kauli ya mheshimiwa waziri inafanya kazi. Na kwa nini mikoa mingine mawaziri tunavyowaona wanapita kuhusu kuongea na wafugaji aidha wakulima, mambo hayo yanatekelezwa kwa wakati? Lakini
hapa nina ng'ombe 8, lakini tuna changamoto kubwa sana kupitia hiki kiwanda. Yaani kiwanda hiki kimelaza hela zetu nyingi sana. Tunashindwa kuendesha hata mifugo. Tunaomba waziri, kama unatusikia huko uliko, jitahidi kufuatilia walao si wakulima tupate kilicho chetu.
Alikuja waziri wa mifugo, tulikaa naye na akaona changamoto zilizopo na aliagiza mbele ya mkutano kwamba anawapa management ya kiwanda si mwezi mmoja kulipa malipo ya mwezi wa 8. Lakini pia alitoa maagizo kwamba kuanzia siku ile alipokuja kiwanda hakitakiwi kukopa tena maziwa kwetu. Lakini tunashangaa kwamba kutoka pale alipoondoka mpaka leo hatujapata malipo.
Mara baada ya kuzungumza na wafugaji hawa katika kijiji cha Igominyi, kituo hiki kimepiga hodi katika ofisi za kiwanda cha maziwa mkoani Njombe, Njombe Milk Factory, na kukutana na kaimu meneja wa kiwanda hicho Bwana John Kusila. Anakiri kudaiwa kiasi cha milioni 200 na wafugaji, huku akisema bado kiwanda hicho kinaendelea na jitihada za kukabiliana na changamoto hiyo ili kuhakikisha wafugaji hao wanalipwa stahiki zao.
Tulikuwa na changamoto, tumepitia changamoto kidogo ya kibiashara kwa upande wetu kama kiwanda, na hili shida ilianza kidogo muda, ila kwa miezi ya karibuni imekuwa kidogo serious. Lakini changamoto tulikuwa nayo ya kuchelewa kidogo, kuwachelewesha malipo.
Aidha, kaimu meneja huyo ameelezea sababu ambazo zinapelekea wafugaji hao kutolipwa kwa wakati.
Changamoto kubwa tulionayo inayotufanya sisi tushindwe kama kiwanda kushindwa kufanya malipo kwa wakati ni changamoto ya kifedha. Na sababu kubwa toka kiwanda kilipowezeshwa na mfadhili kufunga mitambo mipya, uwezo wake wa kiwanda wa uzalishaji umeongezeka, kwa siku ni lita 20,000. Lakini kwa sababu ya changamoto za kuto kuwalipa wafugaji kwa wakati, maziwa yakawa yanapungua. Kwa siku tunapokea lita 3,000 kama mnavyoona hizo takwimu hapo kwenye hiyo chati, lita 3,000, 3,200.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.